Wa Young Africans Ali Mayay Tembele, maoni yake yako namna gani juu ya kuondoka kwa Senzo?
Of course ni kweli, ni habari, ni mshtuko mkubwa, na hasa ukizungumzia mabadiliko transformation kutoka kwenye mfumo wa timu ilivyokuwa ikiongozwa na mabadiliko haya ambayo of course yameonekana kuelekea kuwa na manufaa huko mbele ya safari. Huwezi kuacha kumtaja Senzo Mbecha Mazingisa ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana. Hata zile wale waliokuja ma consultant kutoka kule Spain ni moja kati ya vitu ambavyo Senzo anahusika moja kwa moja. Kwa hiyo ni kweli kwa habari hii ya yeye kuondoka na uongozi umetoa taarifa hiyo, of course ni habari ya kushtua, ni habari ya kushtua na imeshtua kwa sababu umuhimu wake hakuna mtu ambaye haujui Senzo Mbecha Mazingisa, kwa sababu experience, ukiangalia wasifu wake, mashughuli ambayo aliyoifanya ile World Cup 2010 kule South Africa, yeye kwa ni mmoja kati ya kwenye technical committee. Maana yake ni kwamba huyo mtu sio tu shirikisho, FIFA inamtambua mchango wake, ndio kuwa na CV wasifu kama ule. Kwa hiyo kwenye masuala ya administration ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye masuala ya sports administration. Kwa hiyo kuondoka kwake, ingawa kwa kiasi fulani kuna vile baadhi ya vitu vya msingi vimekwisha fanyika. Kwa hiyo kikubwa hasa ni usimamizi, ndio kitu pekee ambacho sasa kinahitaji mtu wa haiba ya Senzo, lakini kikubwa ambacho kimeshafanyika mpaka wanachama wameweza kuridhia mabadiliko ya mfumo wa katiba, mfumo wa uongozi mpaka sasa hivi. Huko nyuma tulikuwa na mwenyekiti, sasa hivi kuna rais, na hata wasifu wa viongozi wanaotakiwa kufanya kazi kwa sasa ni vitu ambavyo Senzo amekuwa akivisimamia. Kwa hiyo as far as tayari transformation naweza kusema kwamba ipo kwenye, ndio haijafika kwenye 50%, lakini as far as katiba tayari imekwisha badilika na structure administration yeye ameisimamia imeshabadilika. Kwa hiyo kilichobakia ni usimamizi. Kwa hiyo katika usimamizi inawezekana hata huko alipo ni kitu ambacho kwa sababu network ipo, ni kitu ambacho anaweza kuwa anatoa msaada kutokana na network ambayo tayari yeye ni alishakuwa mwanafamilia wa Yanga.
Kama gwiji wa Young Africans, unaushauri nini uongozi wa Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said?
Of course chini ya Rais Engineer Hersi Said ni kwamba kwa sababu as far as ameshakuwa ni mdau, kwa sababu mpaka sasa hivi Senzo Mbecha Mazingisa ni mdau wa Yanga. Maana yake ni kwamba wanachotakiwa kufanya kamaliza ndio kama hivyo anaondoka, lakini bado mawasiliano yanatakiwa kuendelea kuwepo pale ambapo panapokuwa na uhitaji kwenye ushauri, kwa sababu siku zote kwenye masuala ya uongozi kupata advice kwa watu ambao wenye uzoefu au watu ambao wanaongoza katika tasnia hiyo ya soka, lakini taifa jingine, ni kitu ambacho huwa kina manufaa makubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuendeleza mawasiliano, hata kama hayo mawasiliano hayatakuwa mawasiliano rasmi.
Namna.